Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Naam, karibu sana katika mfululizo wetu wa matukio yale exclusive, na leo tunaenda kukuambia kitu kilichomtokea Bernard Morrison baada ya sakata lake kuwa kubwa. Hii ni baada ya mchezaji huyo kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Pia tuliona mchezaji huyu aligoma kusafiri na timu ya soka ya Yanga kuelekea kule mkoani Kagera kwa ajili ya kucheza dhidi ya Mwadui. Lakini ukiachana na hiyo, tuliona tena mchezaji huyu wa Kigana aliweza kuitisha watu ama waandishi wa habari akiwa kambini, na kitendo hiko kiliwachukiza sana timu ya soka ya Yanga na waliweza kumpiga faini ya shilingi 1,500,000 za Kitanzania. Kwa hiyo kutokana na sakata hilo basi tumeona kamati ya katiba, sheria, hadhi za wachezaji na shirikisho la soka nchini TFF limesema kwamba hakuna mchezaji anayeruhusiwa kucheza ligi bila kuwa na mkataba. Hiyo ni baada ya kauli ya Bernard Morrison kuwa alicheza mechi mbili bila mkataba, na kamati imesema huo ni uongo kwa sababu ligi kuu nchini Tanzania mtu huwezi kucheza mpaka uwe na mkataba. Kwa hiyo tuliona Morrison alifungua na kusema alicheza mechi mbili za ligi kuu bila kuwa na mkataba, basi kamati imesema suala hilo ni uongo. Pia kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji TFF imesema kwamba hakuna mchezaji anayeruhusiwa kucheza ligi bila kuwa na mkataba. Pia kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Elius Mwanjala, ambaye wakati akitoa ufafanuzi alichokisema mchezaji Bernard Morrison kuwa alitumikia Yanga katika michezo miwili bila ya kuwa na mkataba. Pia Mwanjala akasema kauli ya Bernard Morrison ni uongo na kuwa utaratibu wa wachezaji wote kucheza ligi unafahamika, ni lazima awe na mkataba ili aweze kupata usajili wa uhalali wa kucheza ligi kuu. Kuhusu masuala ya mkataba wa Morrison, Mwanjala amesema wanasubiri kupokea baadhi ya nyaraka kutoka katika klabu ya Yanga ili kufahamu uhalali wa mkataba wa miaka miwili ambayo mchezaji aliweza kuikana na kusema kuwa hakuweza kusaini mkataba mpya wa miaka miwili. Hata hivyo, kamati hiyo imekiri kuipokea mikataba ya miezi 6 na miaka miwili ya mchezaji huyo, lakini wanasubiri kikao cha mwisho kuzipata nyaraka zitakazowasilishwa na Yanga. Pia katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo amesema wanaendelea kushughulikia malalamiko ya Yanga ambayo waliyafikisha katika kamati yao juu ya moja ya klabu nchini kumtaka kumrubuni mchezaji Bernard Morrison kiasi cha kuukana mkataba wao. Umeona? Pia vile vile kamati imesema inatoa hukumu ya pamoja dhidi ya makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela ambaye amelalamikiwa kuleta taharuki ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa kutangaza katika vyombo vya habari kuwa wamekamilisha mazungumzo na kiungo wao Clatous Chama kinyume na utaratibu, kwa sababu Chama bado yupo katika mkataba na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo vile vile kamati imesema imetoa hukumu kwa pamoja na dhidi ya makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela. Kwa hizo ndizo habari zilizojiri kutokana na mkataba wa Bernard Morrison. Tunaona Yanga walienda kupeleka malalamiko yao TFF, na TFF pia nao wamesema watalifuatilia hilo swala, lakini wao TFF wamesema kwamba hamna mchezaji anaweza kucheza mechi bila ya kuwa na mkataba. Lakini kwa Morrison tuliona alifunguka, alisema kwamba alicheza mechi mbili bila kuwa na mkataba. Pia fahamu kwamba Morrison kwa sasa yupo na kikosi cha Yanga kule mkoani Kagera kwa ajili ya kucheza na Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania, huku wakiwa wakijiandaa kucheza nusu fainali ya FA dhidi ya Simba Sports Club. Tudondoshe maoni yako kutokana na sakata la Bernard Morrison, wewe unaliongelea kwa upande upi na unaliongelea vipi? Kwa sababu Morrison ni mchezaji ambaye anafanya vizuri kwa kweli katika ligi kuu nchini Tanzania. Tuambie unamwongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.